Katika wilaya Serengeti tuna maeneo mengi sana ambayo mitandao ya simu hakuna. Na tunavyoongelea Serengeti ndipo kuna mbuga ambayo inaingiza fedha nyingi nchi hii. Yaani ndio mbuga ambayo inasaidia kufinance mbuga zingine, watumishi wa TANAPA kwenye mbuga zingine kama Mikumi na maeneo mengine. Lakini kwenye mbuga hii kuna maeneo mengi ambayo hayana mawasiliano. Kwa mfano Robo, ambapo kuna hoteli ya Robo, hakuna mawasiliano kabisa. Birira iko shida. Mheshimiwa Waziri, ni kuombe wakati wa kuend up, hebu njoo na jibu la kueleweka kwamba sasa mahoteli ambayo yako hifadhini watapata minara kwa ajili ya mawasiliano. Jambo la pili ni barabara. Sasa naomba niseme kuhusu barabara ya Makutano Nata Mugumu Loliondo Mto wa Mbu. Barabara hii alianza kuwa na maono ya kujenga barabara hii ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati huo ikiitwa Makutano Nata Ikoma Gate. Sasa baadaye alipokuja Mkapa ndipo wakaanza kuiweka kwenye ilani ya CCM. Mkapa akaondoka miaka yake 10 hakujenga barabara hii. Akaja Kikwete ikawekwa kwenye ilani ya CCM, na akiwa Magufuli ndo waziri wa Wizara ya Ujenzi, ikapita miaka 10 wala hakuna chochote kilichofanyika. Sasa amekuja ambaye alikuwa waziri wa wizara hiyo, Pombe Magufuli. Hii ni barabara pekee inaunganisha mkoa wa Mara na mkoa wa Arusha. Na wakati mwingine watu wa mkoa wa Mara wanalalamika hawanufaiki na utalii, hawanufaiki na fursa zilizopo za utalii. Ni kwa sababu barabara hii haijafunguka kuunganisha mkoa wa Mara na mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni aibu sana. Barabara hii mwaka 2013 imetengewa fedha kwenye bajeti ili ianze kujengwa, na mwaka 2013 mwezi wa 3 ujenzi wa barabara ukaanza, ambapo wakandarasi wa ndani ndio walikuwa awarded tenda ya kujenga barabara hii. Na bahati nzuri mojawapo ya mkandarasi anaitwa Steven Makigo, rafiki yake sana na Magufuli, akapewa kazi ya kujenga barabara hii, yeye na wenzake contractors 10. Tangu 2013 mwezi wa 3 mpaka leo navyoongea wamepewa bilioni 14, hawajajenga hata mita moja ya lami. Narudia, waliopewa kujenga barabara hii ya lami Makutano Nata Mto Mbu ni contractors wa ndani wakiongozwa na kampuni ya Mayanga ambaye mkurugenzi wake ni huyu Steven Makigo. Wako contractors 10 wakaisajili kwa jina moja, nasema Mbutu Bridge Contractors. Ni wa kwetu, ni wazawa. Tangu 2013 wamepewa bilioni 14, hata mita moja ya lami hakuna. Alafu mnasema hapa kazi tu, hapa kazi kwa issue gani? Kama wameshindwa, mmewapa bilioni 14 wameshindwa, wanyang'anyeni, watumbueni majipu wale. Anzeni na huyu mkandarasi. Yaani hakuna chochote anachofanya, lakini mnampa mahera tu. Sasa siku moja nimeuliza swali hapa, Mheshimiwa Waziri hakujibu swali. Na hiyo wamepewa kujenga 50 kilometers kuanzia Makutano mpaka Sanzate. Sasa hivi ninavyoongea, mkataba wa kujenga barabara ile uliisha mwaka 2015 mwezi wa 5, mkataba wa kujenga. Baadaye wakaomba extension Wakaongezewa mpaka Machi 2016. Hivi huu mwezi gani? Kama watu wamepewa bilioni 14 hata mita moja ya lami hawajajenga, alafu unaniambia nisiongee? I have to talk. Nimeletwa hapa kama mbunge wa jimbo la Serengeti niongee kwa niaba ya wananchi wa Serengeti. Tunachokiongea hapa sio mambo ya chama. Hata kama wewe ingelikuwa kwako, wametumia bilioni 14 hawajajenga kilomita moja ya lami, utasikia vizuri? Au huyo malaika akiguswa mnasikiaje? Tulia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni yenyewe sasa hivi wanajenga daraja la mto Kiarano, hata structural engineer hawana, material engineer hayupo. Hivi wizara ikoje hii? Haina watu wa kwenda kukagua pale waone kwamba kuna structural engineer, material engineer. Hawapo wataalamu wa namna hii. Sasa unajenga barabara ya kuunganisha mkoa na mkoa, key personnel are not there. Nyie vipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka waziri anapokuja atuambie hii barabara itakamilika lini. Kwa mwendo huu ndo mtatuambia hapa kazi tu. Hakuna cha kazi hapa, tunadanganyana. Na kama kweli Rais Magufuli anaipenda nchi hii, anawapenda wananchi wa mkoa Mara, anawapenda wananchi wa Serengeti, aanze kukudiri na huyu mkandarasi huyu. Kama mtu anaweza kutumia bilioni 14 alafu hakuna chochote alichofanya, alafu watu wanaona sawa tu, eti usimguse, tamgusa tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa Mara tumesema ni mkoa ambao ni very potential. Una mbuga ya wanyama, una migodi ya Nyamongo. Tuna watalii wengi kama mnavyojua wanatokea uwanja wa Kenyatta, Nairobi, wanapita Sirari, wanapita Tarime, wanakuja Serengeti. Ninavyoongea kwa sasa, barabara zote Serengeti zimekatika na tunaelekea kwenye high season. Sijui hata haya mapato tunayategemea kutokana na utalii tutayapata wapi? Kama barabara zimekatika inakuwa ni chaos kwa watalii. Mheshimiwa Magembe huko hapo unafahamu watalii wengi wanatokea Nairobi. Sasa kama tutaki kujenga hata barabara ya Tarime Mugumu, unategemea watalii watakata tamaa. Kuna barabara ya Musoma Sirori Simba Magange Ringwani ya kuingia Mugumu, barabara zote hizo hazina hata lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya Serengeti ndio wilaya pekee mtoto anaweza akazaliwa akasoma shule ya msingi Ringwani, akaenda sekondari ya Ringwani, akamaliza akaenda form 6 pale Nata sekondari, akasoma chuo cha Kisare, hajawahi kuona hata lami. Ni wilaya pekee ya kitalii ambayo haina hata mita moja ya lami. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi namuomba Mheshimiwa Waziri, bado bwana we vipi?
Mheshimiwa, muda wako umemalizika Mheshimiwa Marwa. Tayari jamani.
Ala.
Asante sana.